Wangeviendesha vikafanya vizuri. Na kiwanda cha BORA ni miongoni mwa viwanda ambavyo vilikuwa na matatizo, kilikuwa hakifanye kazi ambayo inakusudiwa. Kwa hiyo kwa mwaka mzima huu tuliomaliza mwaka wa fedha ulioisha, tulikuwa tukisukumana na watu wa BORA. Nipende kusema kwamba nimefurahi tulivyoelekezana, wameweza kuleta mitambo ya kutengeneza raba, hizi raba za michezo kama mlivyoziona, na wale waenga wale, kama kuna muenga hapa, kama uliona raba za BORA we ni muenga. Kwa hiyo wale waenga mlioziona raba za BORA, ndio maana nasema mzee wa shughuli amerudi kazini. Kwa hiyo mzee wa shughuli amerudi kazini, zile raba za BORA za kuchezea mpira zimeanza kutengenezwa. Lakini kuna viatu vya BORA vile 99, 99 laizoni ngazi mbili, na sizioni, nadhani vijana wajui laizoni, lakini vile 99 ambavyo vinafanana vya magereza na polisi na immigration na vyenyewe vimeanza kutengenezwa. Lakini kuna viatu vya usalama vimeanza kutengenezwa. Kuna staili mpya ya viwanda, viatu vinavyotumika hospitalini ambavyo wanavaa manesi kama shirika la Afya duniani linavyopendekeza, vile ambavyo ni washable. Yani kiatu ni cheupe lakini kama plastiki fulani, akipita anakiosha kusudi kuondoa yale matatizo ya magonjwa na nini, na vyenyewe vimeanza kutekelezwa. Sasa mimi naweza kusema nimefurahi. Maagizo yetu ni kwamba unaponunua bidhaa iliyotengenezwa Tanzania, unatengeneza ajira kwa sababu ya watu walioko hapa. Wana vierahani havitoshi, bado ukumbi ni mkubwa. Ukumbi ni mkubwa, vierahani havitoshi. Lakini hawaweki vierahani vya kutosha kwa sababu wanadhani hakuna oda. Lakini oda yenyewe ya serikali, mimi nilivyoambiwa ni kwamba mamlaka zote za Tanzania iwe MSD wanapaswa kuangalia hapa kuna nini kabla ya kwenda nje. Watoto wanatembea peku. Haitoshi kumpa mtoto chakula kama anatembea peku, ina maana ataugua, atashiba tumbo lakini ataugua magonjwa ya kukanyaga magonjwa. Kwa hiyo kuna viatu vya kutosha hapa vitatengenezwa kwa ajili ya wanafunzi. Lakini nifurahi niwapongeze majeshi yetu ambao wamekubali kuweka oda za mwanzo. Kuna majeshi wamesha oda nyingi, product nyingi, pea 6,000, pea 5,000. Kwa hiyo napenda kusema kwamba BORA ni mtoto mzuri, na mtoto akikosea unamuonya kidogo anarudi. Napenda kujivuna kwamba nimefanikiwa BORA kumrudisha online, na niwaambie BORA mfanye kazi, na wakati wowote mje mnaambie mimi kama kuna matatizo. Kiatu hiki ndo kiatu cha ambacho kinafaa kwa jeshi la polisi, maofisa wa magereza, maofisa wa uhamiaji, na hivi ndio viatu ambayo oda ya kwanza imetoka. Lakini na sisi vijana tunaweza kuvaa kama polisi. Naona vijana wanavaa t-shirt imeandikwa polisi. Kwa nini usivae kiatu kimeitwa polisi? Nilikuwa nazungumza kwamba unaponunua viatu vya BORA unatengeneza soko la ngozi, lakini unaponunua viatu vya BORA unatengeneza ajira, kwa sababu hapa tutaleta watu wengi watakuja kujaa hapa. Kitu kimoja ambacho walitaka kuniita pembeni tuzungumze ni kwamba mimi sijalizika, nadhani wanajua, nadhani walikwenda kwa mganga. Nataka eneo lote hili lijae viwanda. This is not a godown. You should put, this is the giant shoe factory. Kwa hiyo tunataka eneo lote ili lijae mashine za viatu. Watu wanatembea peku. Kuna watu mtu anapea moja mwaka mzima. Tunataka watu wawe na pea tatu, pea nne, ng'ombe wapo. Na nimewaeleza namna ya kufanya. Wanasema ngozi ni agari, lakini ngozi inaoza. Wachukue ngozi wenyewe wapeleke kwa wale watengenezaji, watengenezaji watengenezee wet brew, crust na finishing, walete hapa. Nitawaeleza, nitawaelekeza namna kufanya. Kanunue ngozi, weka watu wasimamie. Sasa nichukue fursa hii. Mimi sitaki ugomvi, ni mtu wa kujichanganya. Niwaambie watu wote, Mniepushe na kikombe hiki. Wote uliopewa viwanda kwa bei ya kutupwa, nimepewa amri tarehe 22 mwezi wa 6, na leo Mheshimiwa Mavunde amejibu swali kwa niaba yangu. Msiniponze, nina watoto. Hii kazi naipenda. Aliyepewa kiwanda, kama hujui utakifanyia nini, uje unione nikwambie, uje umuone msajili wa hazina. Mimi ni mtaalamu wa shughuli hizi, njoo unione nikueleze kama nilivyomfanya BORA. BORA walikuwa wanafanya magodown, nikamwambia don't do that. Wameanza, na nitahakikisha bidhaa yote ya BORA inauzwa. Taasisi za serikali lazima muiconsider BORA. Nenda Gipsa, viatu vyote vitanunuliwa BORA, vya waganga vyote BORA, vya shule vyote BORA.
Sasa wale wanaoleta viatu substandard na muende TBS. Nenda TBS, muweke TBS, muweke standard. Hakuna viatu itapita bandarini kama haina TBS. Ikikuharibu vidole unakuta binti anatembea alafu miguu inaremaa, alafu send off inaharibika. Kwa hiyo hata viatu vya kina mama lazima viwe na TBS. Nitahakikisha tunaweka TBS. Sasa tutapambana kwenye TBS. Ikibidi nitaweka na TFDA, nitawawekea na NEMC, nitawawekea na OSHA kule bandarini, kusudi vitu vinavyokuja viwe vya ubora. Lakini nirudi kusema kama nilivyowaambia mwanzo, unapovaa viatu vya Tanzania, unapotumia nondo za Tanzania, unapotumia saruji ya Tanzania, unapotengeneza ukajenga nyumba yako kutumia vigae vya Tanzania, mabati ya Tanzania, unatengeneza ajira kwa watu wetu. Tatizo tulilonalo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, yeye hapendi bidhaa, anapenda ajira. Tuna tatizo la ajira.